Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Vaileth. Tuko kwenye birthday ya Cindy, lakini Vaileth niko naye hapa, tupige naye story, tutazungumza naye vitu vingi ambavyo sisi tunatamani kufahamu. Moja ya kitu ambacho kimeibua mashabiki wengi kuanza kukizungumzia ni baada ya kusikia dunia imehamishwa kwenye app. Kila mtu amekuwa na la kwake, nikaamua hebu isiwe kesi, tumtafute Vai, anaweza kaa na jicho lake lolote kwenye hili. Niko naye hapa, tupige naye story. Mimi naitwa Leni, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Oh, vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Harakati zinasemaje?
Safi.
Ni mrembo, ni mzuri, umependeza by the way.
Asante.
Kwa nini makeup sio sana kwako?
Sipendelei makeup.
Nilitegemea leo nimekukuta kwenye birthday hapa ya Cindy, labda unaweza ukawa umebadilika, umewaka fulani hivi, makeup fulani hivi ya kijanja, lakini kwako hamna hilo.
Ah, kwangu imekuwa tofauti. Kwanza nilikuwa location. Tumemaliza kushuti, muda umeenda. Kwa hiyo muda kwenda nyumbani, kwenda sijui kufanya makeup, sijui kujiandaa, ningechelewa zaidi. Alafu yani ni kama ningemdisappoint, ningekuja hapa too late, muda umeenda. Nini maana ya kuja? Kwa hiyo nikaamua tu nije. Sielewa. Yeah, ndio maana umeona nimekuja simple, nimekuja kawaida by the way.
Kwa sababu sio makeup sio vitu vyako, una shida kabisa.
Sio vitu vyangu, lakini kwenye shughuli muhimu kama hizi ni vizuri mtu ukawa unapaka makeup at least. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, kweli Vaileth amekubali kutoa mimba akiwa Manyanya na mtoto nje?
Wewe acha mapenzi.
Ah, umerogwa?
Wewe yani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Asema
Yaani
umetiwa kwenye chupa.
inawezekana ndugu zangu.
Kuna namna tufanye maombezi juu yako. Kuna namna tufanye maombezi juu yako.
Kwa kweli salini sana.
Haujaelewa kabisa nini kimetokea.
Mimi mwenyewe sielewi. Yaani naona tu ghafla. Can you imagine mtu hauna mtoto, then unapata mtoto, unapata ujauzito, alafu unapata nguvu ya kuitoa. Hapo hapo mwanaume wako ana mwanamke wake. Can you imagine?
Alafu mtoto
Ana mtoto wa kiume.
kitu ambacho kimewashangaza watu wengi pia ni baada ya kusikia mtoto wa mumeo anaumwa, mtoto wa Manyanya anaumwa, lakini bado ulikuwa ni mwanamke, mke bora naweza nikasema. Ulimkumbatia, ukampa na maneno mazuri sana. Watu walikuwa wanafaa pale, ujue, oh, vipi mbona tumuelewi elewi? Inakuwaje hii?
Sio fala, mimi sio fala, mimi sio mjinga. Ukipenda mtu, unajua kumpenda mtu kitu chengine, kupokea madhaifu yake kitu chengine. Alafu mimi ninachoamini kwenye ndoa yangu, ili niachane na Manyanya, sio yeye kwa sababu amenichiti, sio yeye kwa sababu ana mtoto. Maybe nitaachana naye kama mapenzi yakiisha. Yaani nikiona sasa hapana, labda ndio tunaweza tukaachana. Lakini sio tu labda kwa sababu ana mtoto. Na mtu ukimpenda unajitahidi hata nyakati zake ngumu, mshe maumivu, unajua, unaelewa eh? Wewe sio boyfriend wako anaumwa unakaza, onyesha na wewe hiyo situation inakuchukua.
Onyesha kabisa kama naye ugonjwa upo nao.
Kabisa.
Sawa sawa. Nataka tulizungumzia hili pia. Baadhi ya watu wanamuona Manyanya kama sio mwanaume bora sana kutokana na kitu kinachoendelea. Nini unaweza ukawaambia?
Kwa sababu mimi sio Manyanya, siwezi nikalizungumzia sana, ila kwangu Manyanya alikuwa mwanaume bora, mimi ndo nimembadilisha. Sasa kinachotokea sasa hivi mimi ndo inabidi nikubaliane na hizo situation ambazo nakutana nazo.
Oh yeah.
Hii nimeitengeneza mimi, sijui kama yeah.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo
Wanasema mwanamke mjinga hubomoa ndoa yake kwa mikono yake.
sasa mimi nimebomoa, najaribu kuitengeneza this time, ndio maana inakuwa kuna kaugumu fulani.
Okay. Lakini kwenye mtazamo wako unaona unafika sehemu?
Amina, inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia.
Inshallah. Sawa bwana, tuzungumzie hili swala la dunia kuhamia kwenye hapo. Inakuwaje hapa?
Ni tuseme ni sijui nisemeje, ni mabadiliko madogo. Sema watu wamereact tofauti. Ili kuhamia kwenye app sio kitu kidogo kwa mashabiki, imewashtua, ila wajaribu kutusupport. Tupo kwenye namna ya kujitafuta. YouTube tulikuwa tunapata, ila ilikuwa kuna baadhi ya vitu tunashindwa kufanya, maybe vitu vya location. Sisi wenyewe unakuta mpaka leo mtu anatembelea zake pikipiki na zurura na mapikipiki huko, lakini nafanya kazi kubwa mnaiona. Sasa hii hatuwezi kufikia target bila mashabiki kutusupport. Tulichokifanya ni maamuzi, tunaweza tukasema ni magumu kwa mashabiki, ila pia Wakiamua kutupokea sio kitu kigumu sana kwao, kwa sababu mtu analipia kingamuzi 28,000. Can you imagine? Ashindwe kulipia 3,000, anaangalia episode zote ndani ya episode 11 kwa mwezi mzima. Can you imagine? Kwa hiyo Watanzania wakiamua kutubariki, wakiamua kutusapoti, sio kitu kikubwa. I hope wanaweza. Uzuri mashabiki wa Dunia wana ile love ya kweli. Naamini tumewaburudisha kwa muda mrefu, tumewafundisha kwa muda mrefu. Nini baada ya hicho matokeo? Sisi tuna familia. Muda mwingi natumia location kuanzia asubuhi mpaka usiku. Unaweza kukuta saa ngapi? Saa 7 ndo nakwambia, ndo nakwambia nimetoka location. Can you imagine toka asubuhi familia yangu inakula nini?
Sawa sawa. Kuna kitu ambacho mashabiki wamekuwa wako dilema. Wengi wanahisi ile Dunia kama imenunuliwa na mmiliki wa app ya Dunia, ama nyinyi ndio wahusika wakuu na ndio maana mkaamua kuipeleka kule.
Hapana, haijanunuliwa na mtu yoyote. Hamna. Haya ni mambo ya kibiashara, hatuwezi kuongelea zaidi, ila haijanunuliwa, ni mabadiliko.
Labda tumsubiri dadi anaweza akazungumza kitu.
Maybe director anaweza akaongea nini kinaendelea, lakini kwa uelewa wangu sidhani kama kuna biashara yoyote hapo kati.
Okay.
Kinachotakiwa mashabiki wa Dunia watujaribu kutusupport. 3,000 ni nyingi Kitanzania, ila 3,000 ni ndogo ukiamua kumsupport mtu.
Lakini wanalalamika bado nitoe 3,000, bado niunge bando kwa ajili ya kutazama, wakati mwanzoni nilikuwa naunga bando tu.
Ni same kama mtu akiwa analipia kingamuzi, atalipia kingamuzi lakini anatakiwa aweke umeme ili kuangalia hiyo nanilio. Sijui unanielewa? Ni katika hali tu, ni mentality tu, watu kutukubali. Unajua Tanzania kukubali, ndugu yangu, hata useme 5,000 ila wakikataa.
Ila wenyewe wanasema hata ungetuwekea angalau hata buku mbili, buku moja 500 hivi.
Walijaribu kudiscuss kwamba buku mbili, buku ipi ambayo kidogo tunaweza kufanya mabadiliko. Wakaona 3,000 tutakuwa tuna uwezo wa kupata episode 11 kila mwezi ambazo hazina matangazo, sijui ya PMBet, sijui ya nini, sijui ya nini. Unajua kinachotukost sometimes ni wadhamini, sijui nini, ndio maana kule walikuwa wanalalamika matangazo ni mengi, tunapata episode muda mchache. Kwa hiyo system tumejaribu kuiupdate. Tunaiupdate vipi? Ndio hivyo sasa.
Sawa sawa.
Inabidi watusaidie, wajaribu kutushika mkono, watuelewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Nini unawaambia mashabiki zako? Wengine wanasema kuitoa Dunia kwenye YouTube kuipeleka kwenye app inaweza ikasababisha nyinyi kupoteza mashabiki ambao walikuwa wakiitazama Dunia kwenye YouTube. Pengine kuna baadhi ya maoni pia alitoka, kwa nini isingekuwa kazi nyingine Dunia ikabaki kwenye YouTube?
Of course yes. Sema ukweli, kuna baadhi ya mashabiki tutawapoteza kwa sababu ukiacha tu kipato, kuna wengine hiyo masuala sijui ya download application, sijui yafanya nini, kidogo yanaweza akaona uvivu. Kwa hiyo hatuwezi tukapata mashabiki wote, ila kwa wachache inshallah, amina nahisi tutapata. Kwa hiyo nilikuwa na sijui nisemeje, nimesikia nimeitwa, kwa hiyo wamenichanganya. Umesikia? Kwa hiyo mimi ninachoomba watu support, wakitushika mkono, I say tutafanya kitu kizuri. Uzuri, tunafanya kazi nzuri, wanaona dunia imekuwa kubwa kila mahali, kila sehemu. Unakuta mtu, sijui mtu kanijua kutokana na Dunia. Wengine unakuta mtu mpaka anakwambia kumbe hata wewe unaangalia. Can you imagine? Sasa sisi tunapata nini? Ni kweli tulikuwa tunapata, lakini kinatufanya tuishie hapo, tusiwe wakubwa zaidi. Inatakiwa tufanye kazi kubwa zaidi na sisi tuwe wakubwa. Kwa nini tumeipeleka Dunia tusingetafuta tamthilia nyingine? Ni kwa sababu Dunia ndio tamthilia ambayo imetujulisha sana. Yaani watu wengi, kuna wasanii wapya wamezaliwa kwenye Dunia. Sio ndio? Kila msanii na ladha yake. Tumeona this time kwa kupitia hii Dunia tujaribu kushawishi, alafu kuanza kuproduce kazi nyingine na Dunia. Kazi nyingine kuproduce sio kitu rahisi. Kama hii tu Dunia ilikuwa inatushinda muda mwingine, unakuta hata almost siku 4 5 hatujaposti. Can you imagine tukianzisha tena kazi nyingine ili tupeleke kwenye nani? Kwa hiyo tunajitahidi tukubalance huku na huku. Tunawaelewa mashabiki hasira zao, kwa sababu kuna mtu alikuwa hakika bando lake la 500 anaangalia YouTube, anaangalia Dunia, anaangalia na kitu kingine. Watujaribu kutusupport.
Sawa sawa.
Tunawapenda sana.
Sawa
Wao ndio watakaotupa moyo na wao ndio watakaotuvunja moyo. By the way, tumewatumikia kwa muda mrefu sana. Nadhani mnaiona hiyo. Tumefanya kazi kubwa.
sawa.
Ni kweli kuna watu wanafanya, lakini na sisi tumejaribu kwa kiwango chetu, tulijitutumua. Kwa hiyo wajaribu kutupokea.
Mimi niseme asante sana.
Asante.